فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, mwingine anasema naomba niulize swali, ikiwa mke kazichoma nguo na vitu vyote vya mumewe, sababu mume kaongeza mke, je, itakuwa kafanya dhulma? No, hey, mna hatari nyie, mnatisha. Wewe sasa hivi inakuwa tena kuwa mke wa pili mashaka haitakuwa. Kafanya dhulma. Naam, kafanya dhulma kubwa, kafanya dhulma kubwa, si ndogo. Kwa nini afanye hivyo? Yaani huyu mtu kama hamuoni Mungu mwenyewe. Mungu kaamua, hili ni jambo kama Mwenyezi Mungu. Fankihu ma taba lakum min nisa'i mathna thulatha ruba. Qur'ani imesema hivyo. Uweni mnaopenda wanawake kuanzia wawili, mmoja, wawili mpaka kufikia wanne, mwisho wenu wanne. Sasa Mungu kasema wewe unapinga tena, kuchukua mtu vitu vyako unaviunguza. Tabani kafanya dhulma kubwa, inabidi atubie, na kama hakumsamehe mwenyewe amlipe. Umefahamiana? Kama hakumsamehe mwenyewe amlipe, ndio maana yake hiyo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.